Oya, mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Tunapiga hii kitu koni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Unapiga hii kitu mpaka inatoa grease. Grease ambayo inafanya unasikia utamu sana. Grease ambayo inafanya kuni yako inazidi kukua hard. Grease ambayo inafanya unataka uendelee kusikia utamu, utaki kumwaga. Grease ambayo inakuvuta mpaka unasikia unakunwa kunwa mpaka unamwaga kwa sababu ya kufeel utamu. Si ati unamwaga kwa ajili umeshtukia. Na unajua ukimwaga kwa ajili ya kushtukia, basi unakuwa haujafika mahali tunaita orgasm. Haujafika mahali kunaitwa climaxing. Wewe umefanya kitu kinaitwa ejaculation. Kama haujaweza kuelewa nini ninaongelelea, basi angalia video yangu hapo kwa YouTube, video ambayo nimefanya siku 4 ambazo zimepita, ambayo inasema wanaume pia wanafanya kitu kinaitwa orgasm. Yes, lazima mwanaume afike orgasm. Na uzuri kwa wanaume wanafanya kitu kinaitwa orgasm na ejaculation at the same time. Lakini ukifanya orgasm inakuwa iko more deep and so intense, yenye ukifanya kitu kinaitwa orgasm, usingizi utapata na utakuwa una feel more refreshed and relaxed. Hey, tunapiga hii kitu kweni mazee, kudinyana ni kutamu, asikudanganye mtu. Topic ya leo ni kwa nini wanaume wanaogopa kuoa wanawake warembo. Hey. Ushaijiuliza ni kwa nini? Number 1, wanawake warembo ni kama, yani kuoa mwanamke mrembo ni kama kupanda miwa kwa gate ya shule. Kila mwanafunzi atakula miwa, ataokota miwa ama atakula mua kutoka kwenye hiyo shamba. Haijalishi hata watchman akuwa amewekwa hapo, lazima kila mwanafunzi atatamani kukula huo miwa, na lazima watautafuna ama watazikula hizo miwa. Number 2, fear of competition. Hakuna mwanaume ambaye angependa kuona kuwa anatembea na bibi yake na demu yake katika barabara, alafu unasikia kss, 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 excuse, excuse. Na saa hiyo mnatembea kwa mguu na jamaa mwenye anaita demu yako ama mwenye anaita bibi yako ako kwa Prado, ako kwa Lamborghini, ako kwa limousine, yani ako kwa gari ambalo ni la kifahari linatishia. Na unajua wanawake hukuwa tempted na vitu tudogo sana, tu vitu tudogo tuna tempt mwanamke. Sasa mwanamke anaona, oh, mwanaume wangu hana gari na iko mwanaume hapa anataka kunitongoza na ako na gari. So mwanamke atakuwa tempted na atasonga, atakanyaga kubwa kubwa kuacha hapo. So men do fear competition. Wanaume tunaogopa kompe. Mwanaume ako na pesa, wewe hauna pesa. You feel so insecure. Una feel so, yani una feel ni kama unatishiwa kimaisha. Kila wakati unaishi ukiwa na wasiwasi, huyu mwanamke ataniwacha wakati wote, iko mwanaume atachukua bibi yangu wakati wote. Number 3, hey, anaweza enda wakati wote, as I said. Anaweza enda wakati wowote. Wewe unafikiria uko kazi, unapiga mjengo, unapiga kazi kama hii yangu ya Uber, unazunguka huko nje, unaokota mastils, mjenzi, unapiga kokoto huko, foreman anakupeleka mbio, unang'ang'ana na muhindi huku, unafanya kazi zote zile.
Ili hali uweze kumshughulikia huyu mwanamke asilack anything. Lakini nawe unarudi kwa nyumba siku moja unapata bibi yako alienda. Na si ati alienda ulimkosea. Ni kwa sababu ameona mwanaume mwingine ako na pesa kukushinda akaamua kuenda. It's so painful. Inauma sana. Yaani wewe unakaa, hakuna kitu kibaya kama uko na mwanamke mrembo, alafu sasa uko kazini, roho yako inakugonga tu du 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 du, wasiwasi, huwezi kufanya kazi kwa amani. Ni vizuri ukiwa uko mahali na uko in peace kushinda uko mahali na uko in pieces. Na ndio maana unaona wanaume wengi hawaowi wanawake ambao ni warembo kupita kiasi. Heri aoe mwanamke ambaye si mrembo, ambaye hatapata competition, atakuwa anaenda kazi hata akikaa miaka, lakini ako in peace, hana wasiwasi. Number 3, wanawake warembo, hata ukimuoa, hata ukiweka kwa nyumba, hata ukuwe uko na mali kiwango gani, ako kwa soko siku zote, ako sokoni siku zote. Na ndio maana unapata mwanaume ambaye ako na mali, ako na pesa, anataka aendelee kurembesha mrembo, aendelee kukua mrembo, ndio asipate competition, ndio mwanamke asimuondoke, ndio asipate mwanaume ambaye ako na pesa kumshinda. Lakini as you know, unaweza kuwa uko na pesa, lakini iko mwanaume ambaye ako na pesa zaidi ya wewe. Kitu ambacho kitaweka mwanamke kwa nyumba ni yeye mwenyewe ndiye ataamua kujiweka kwa hiyo nyumba. Ni yeye mwenyewe ndiye ataamua kuridhika na wewe. Yeye mwanamke mwenyewe ndio ataamua kujiweka kwa hiyo nyumba. Mwanamke mwenyewe ndio ataamua kuridhika na wewe. Lakini si wewe ndio utaweza kumridhisha. Unaweza ukamridhisha pale kwa bed na ukakuwa na ulemavu upande wa pesa. Unaweza ukakuwa na unamridhisha upande wa pesa na ukakuwa na ulemavu upande wa kitanda. Hey, hawa wanawake ni wagumu wa kuridhisha. Ni ngumu kumridhisha mwanamke, ni vigumu sana. Utamridhisha kwa ngono, utamridhisha kwa kupiga kende, utamridhisha upande wa kuni na ukuwe na ulemavu upande wa pesa. Utakuwa unamridhisha upande wa pesa, unamridhisha, unamnunulia chopa, unamnunulia ndege, unamnunulia nyumba, unampatia pesa, anaogelea ndani ya pesa, akifanya hivi pesa, akifanya hivi pesa, akiangalia juu gari, akiangalia chini chopa, akiangalia hivi ndege. Lakini upande wa kende uko chini. Anapata mwanaume amechakaa huku nje, mwanaume amesota, anakugongea bibi kugonga. We unagongewa kugonga. Mwanamke mwenyewe ndiye ataamua kukaa kwa nyumba. Kwani iko nini? Eh? Pole. Number 5. Oh, ni number 4. Kutongozwa kila mara. Mwanaume anaogopa kutongozewa mwanamke kila mara. Mwanamke wako anatongozwa kila mara. Kila mara, kila wakati mwanamke wako anatongozwa. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu inakupatia wewe kama mwanaume inaitwa nini? Inakupatia wewe mwanaume changamoto uweze kutia bidii kila wakati. Lakini inakupatia wasiwasi, mwanamke wako anatongozwa kila mahala, kila wakati, kila mahali. Bibi yako anatongozwa. Yeah? Utakuwa unakosana na wanaume huku nje, unakosana na watu huku nje, bibi yako akitongozwa. Si kupenda kwake, ila ni urembo wake. So mwanaume ndio, yani mwanaume ndiye awachane na hizo madepression na hizo mapressure, ataamua aeri akae na mwanamke ambaye ameparara, ambaye atampatia pressure, mwanamke ambaye ako na urembo kiwango ama kiasi ambacho anaweza kukua ako kwa amani na anakaa in peace. Kushinda unakaa unatembea kwa barabara, madam, na uko mrembo, unatisha, we ni moto, I love the nyash, we. Na unajua kuna wanaume wengine hawana adabu. Uko na demu yako, anajua tu huyu ni bwana yake, na anaona mnatembea tena vizuri, lakini unasikia, madam, kuja nitakupatia mali, huyo jamaa ana kitu. Kuja niko na pesa, ona gari, anakupangusa na pesa. Anakutishia mpaka mwanaume unashikwa na wasiwasi, unashikwa na stress just because you have nothing, you lack money. You do not have anything. Now this man is gonna give you pressure. Mwanamke unashikwa na stress, mwanaume unashikwa na stress kila wakati sababu mwanamke ni mrembo kupita kiwango, kupita kiasi. Ndio maana unapata wanawake wengi warembo, uko mrembo, uko sokoni, uko in the market, every man admires you. Kila mwanaume anakutaka. Wewe unaingia box, wewe unakuwa na maringo, unaniona vile niko fiti, Unapiga matako huku nje, umepiga makeup, unang'ara. Wanakutaka tu kwa kukudinya. Hakuna mwanaume mwenye ataset, hakuna mwanaume. Na mwanaume akisettle na wewe, anakaa ako alert, anakaa ako na nini? Backup plan. It's only a stupid man mwenye atakuwa ako na mwanamke mrembo na ana backup. I'm telling you, it's only a fool. Alafu hao wanawake ni wajanja. Utasikia mwanamke ni mrembo anasema, oh, if mimi sitaki mwanaume wangu akuwe na mwanaume wangu akuwe na mwanamke mwingine. Bro, don't you ever make that mistake. A real man should have spare part. Hakuna gari ambalo linakimbia bila spare tire, bila spare key. Hakuna gari iko na kifunguo tu hivyo bila spare key. Hakuna mtu anavaa nguo moja. Mwanamke hafai kukuwa na spare key. When we come in the relationship, mwanamke hafai kukuwa na wanaume wengi, but mwanaume kuwa na mwanamke mwingine. Unajua ni kwa nini? Wanawake hawaaminiki. Let me tell you, wanawake tunawaweka kwa nyumba, lakini do not put your full trust on that woman. She can leave anytime. I'm telling you. Especially kama mna struggle kwa hii life, anaweza kukuondokea wakati wowote. Mwanamke mwenyewe ni, nitarudia, mwanamke mwenyewe ndio ataamua kukaa kwa hiyo ndoa, kwa hiyo nyumba, lakini si wewe umemweka. You can satisfy her sexual needs, but you might not satisfy her financially. You can satisfy her financially, but you might not satisfy her sexual needs. Not every man is perfect. Not every woman is perfect. You cannot be 100% in everything. So ile kidogo umeweza kumfinance, wewe patia yeye. Yule ambaye ako na roho, yule ambaye atakuappreciate, atasema thank you. Ukiweza kupiga kende na umsatisfy pale kwa bed na aseme thank you, appreciate her. Mara mingi lack of good sex, lack of sexual satisfaction kwa wanawake mara mingi huwa inavunja ndoa. That is a fact. But unfortunately, kwa hao wanawake wa saa hii wanakuwa wet na pesa.
Wanakuwa wet wakishaona dollars, wanakuwa wet wakishaona Kenyan shillings, wanakuwa wet wakishaona TZ shillings, watakuwa wet wakishaona UG shillings, watakuwa wet wakiona kitu chochote kinaitwa pesa ama mali, watakuwa wet. Wengi watakuwa dry wakiona bankruptcy, wakisikia tu unanuka tu poverty, they become dry. But the moment they smell, wanusie pesa, they become automatically wet. Hao ndio wanawake wa saa hii. Bro, wanawake wako tofauti. Wako wale ambao watakuwa wet kwa ajili ya hisia, kwa ajili ya msukumo, kwa ajili ya attraction kwako, kukupenda. Na hauwezi penda mtu na ukose kukua feelings na yeye na ukakuwa wet. No. Mapenzi yanaendanisha na hisia. Kudinyana kunaendanisha na hisia, si hata mapenzi. Kudinyana kunaendanisha na hisia. Na ikiwa unapenda mtu na ukuwe uko na hisia na yeye, basi attractions zitakuwa pale na utakuwa wet na utadinyana na huyo msee na utamwaga kwa ajili ya zile hisia na kwa ajili ya kupenda na kwa ajili umetaka kumwaga na kwa ajili amekudinya kukufikisha kumwaga. Last but not least, wenye pesa watakusumbua kila wakati. Wenye pesa wanasumbua wanawake warembo. Na ndio maana unapata wababas, ndio maana unapata wanaume ambao wako na pesa, wako na wanawake warembo. It's because they are using you. If you are a beautiful woman, kama wewe ni mwanamke mrembo na uko na mwanaume ambaye ako na pesa, jua tu chances are very high unatumika. Use the opportunity to make yourself rich. Use the opportunity to make yourself rich. Because akishachoka na wewe, ataona mrembo zaidi ya wewe. Pa, pu, pa, amekutema, amesonga kwa yule mrembo zaidi ya wewe. Just the same way. The same way huwa mnasema kuna mwanaume ambaye ako na pesa mingi kushinda yule ambaye uko na yeye saa hii. So ukiona mwanaume ambaye ako na pesa zaidi ya yule ambaye uko na yeye, unasonga na yeye. Hivyo hivyo mwanaume atakuwa ako na wewe akikutumia, sababu si umetaka pesa na yeye si anataka mwanamke mrembo adinye, atakuspoil vile unataka, pesa utaziona. Na wakati ataona mwanamke mrembo kukushinda wewe, pu, pa, amekutema, amekupiga teke, amesonga kwa yule mwingine ambaye ni mrembo kukushinda. Wanawake wanazaliwa warembo day in, day out, every day wanawake warembo wanazaliwa. And the funny thing is, wanawake wanakuwa haraka tena sana na wanazeeka haraka. Wanaume tunabaki kukua vile vile. If you look at me, you might be surprised if I told you my age. Lakini every day, every in, every day out, every day in, I still look young. Young and younger. Lakini wale madem ambao tuko the same age, they are very old. They look very old. Hata wameshaanza kutoka kwenye market. I'm telling you. Wewe utapata mwanamke amepiga makeup, amepiga mikorogo, lakini wacha atoe nguo. Stretch marks kila mahali. Unless tu upate yule ambaye amejiweka, na huyo ni yule ako na pesa. Lakini atakuwa ako weak mahali fulani. Especially pale kwa bed ukimpeleka hivi unasikia, nimechoka mwili, oh, miguu, eh. Unasikia mwili ko, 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 ko. Ndio maana unapata wababas wanaume tunaendea wale mademu ambao wako na nguvu, wenye tunapepeta kupepeta mpa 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 ta pa pa. Na hao wanawake ndio wanataka wenye wako na pesa. Ndio hali ilivyo sahi. Wewe mwanamke Ikiwa umepata opportunity ya mubabas ambaye ako na pesa na unajua vizuri sana huyu mwanaume hata kuoa, make enough from him. Use the opportunity wisely. Lakini kama ni yule ambaye unaona ni potential husband, don't make use of the money, but make use the opportunity to showcase how good you can be a good wife. Just know, si we ni mrembo leo, kuna mrembo anazaliwa leo jioni. Saa hii asubuhi we ni mrembo, unajiona ukiwa peke yako. Jioni kuna mrembo anazaliwa zaidi ya wewe. Be humble. Be humble. Eh? Kuna warembo wanazaliwa kila siku. I'm telling you. Eh? Unfortunately, wanaume ambao wanazaliwa saa hii wanazeeka kwa rate mbaya. They are growing in the bad rate, in a very speedy rate, kwa sababu ya lifestyle mbaya ambayo wanajiweka. Wanakula vibaya, wanajiweka kwa lifestyle mbaya. Bro, if you are listening to me, make good use of sex. I'm telling you, pigana kuni lakini ujichunge poa. Pigana kende vizuri, sababu sex is part of exercise and sex is part of good health. Piga kende, piga kende, piga kende, dinyana tena sana. I'm telling you, hata kama umeoa, fanya wewe mwanamke kukua your sex toy. Na wewe mwanamke fanya mwanaume wako kukua your sex toy. Awe anakudinya kabisa na wewe unadinywa kabisa. Mnadinyana vizuri. Fanya sex ikuwe kama your daily meal. Hautazeeka kwa haraka. Unanisikia wewe? Hizo ndio sababu ambazo zitafanya mwanaume aogope kuoa wanawake warembo. So wewe kama mwanamke mrembo itabidi utongoze mwanaume. Sababu wanaume hawako ambao watakutongoza wewe uko mrembo. Hey, nani huyo? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.